Lunya. Brother, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Uko fresh?
Mzuka sana.
Bwana, umependeza sana siku ya leo.
Shukrani sana.
Tuko kwenye Tanzania Music Awards na upo kwenye category za kutosha. Hii kitu kwanza unaizungumzia vipi kwanza?
Naizungumzia vizuri kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuwa katika category za tuzo sana sana za kibongo, na nimefurahi sana kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakiona tu kwenye TV naota na tamani siku moja na mimi niwe katika vitu kama hivi katika ndoto zangu za muziki wangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenipa furaha na nimejisikia vizuri sana kwenye kuwa katika watu ambao wanagombea hizi tuzo ya.
Ngoma ulizofanya mwaka 2021, 2022 nadhani ndo ambazo zimesababisha mpaka leo tunakuona hapa leo. Unadhani ni katika nyimbo zako zote ambazo umezifanya mwaka huu, ni ngoma gani ambayo unaiona hii ndo imenisaidia sana ndo maana leo niko katika sehemu kama hii?
Nafikiri mimi kitu kikubwa ambacho kimeniingiza kwenye hizi tuzo ni kazi kiujumla, ni sio kwamba tu ni kazi zangu, ni kazi ambazo nimezifanya kiujumla. Ukiangalia nimefanya collabs na wasanii wengi na kazi karibia zote ni hit song, umeona, na pia kazi zangu kama Fimbo, Mbuzi, umeona, Mbuzi Freestyle Session 1, Session 2, Session 3 ndo kazi ambazo zimenipa uwezo wa kuingia katika hizi categories na nini na kila kitu ya.
Kuna wasanii wengi sana wa hip hop ambao wanalalamika hawana management, ndo maana hatuoni katika tuzo kubwa kama hizi hapa. Uko na Petman pembeni ambaye tumekuwa tukiona mara nyingi sana uko naye. Unadhani management inapush vipi ndo mpaka msanii tunamuona anakuwa kwenye tuzo tofauti tofauti kama hivi management?
Mimi nafikiri hii ndio tuzo yangu ya kwanza na siamini kama sikuwahi kuwa kwenye tuzo kwa sababu sikuwahi kuwa kwenye management au nini. Mimi nafanya kazi na management muda mrefu, na mambo ya tuzo sio kwamba eti management tu itapush kazi ndo zitafanya wewe uwepo kwenye categories na nini na kila kitu. Management itakusaidia tu kupush muziki wako ambao utaonekana, labda baadaye uje uwe kwenye category, lakini siamini kama eti kama una management huwezi uka katika tuzo. Hiyo siamini, kwa sababu naamini kuna wasanii wengi wameingia katika vinyang'anyiro na hawapo kwenye management zozote.
Kuna wasanii Lunya, kuna wasanii ambao
Na kwenye kategoria yako ambayo umeingia katika kipengele cha msanii bora wa hip hop, upo pamoja na msanii ambaye unamheshimu na uliweka pia profile picha yake Professor Jay. Binafsi ikitokea labda Lunya akashinda, nini surprise tutegemee kuhusiana na hiyo tuzo? Kwa sababu Professor Jay pia ipo hapo hapo, ambao ni msanii ambaye unamhusudu kipindi chote, unashasema pia kwenye interview kibao.
Kikubwa unajua, nafikiri hapa kwenye hizi tuzo watu wanaangalia vigezo ni vingi sana vinaangaliwa, na mimi profesa namheshimu sana, kama kila mtu anajua mimi love ambayo nayo na kwa profesa na kila kitu, lakini kikubwa matokeo yatayotolewa pale ndo matokeo ambayo yana uwazi, yana ukweli, yani ndio hayo yani ambayo yatatokea. Kwa hiyo kama profesa atashinda ni mshindi, lakini mimi naamini kila mmoja ambaye yupo katika ile category, yupo ambaye amewekwa katika hizi categories ni mshindi, ndio maana yupo hapa. Kwa hiyo apate mtu asipate, wote ni washindi ya. Kwa hiyo profesa ni mshindi, ndio maana yupo katika kwenye categories ya.
Lunya, kuna wasanii baadhi wamejitoa katika hizi tuzo ama katika ule tofauti wa kupushi tuzo ambazo wanateuliwa katika tuzo za nje na za ndani imekuwa ni tofauti sana. Wewe kitu unaizungumza vipi kwako?
Mimi siwezi kujitoa kwa sababu hii ndo nchi yangu, hizi ndo tuzo zangu. Umeona, Tanzania Music Awards, hizi ni tuzo zangu mimi. Kwa hiyo nisiposhiriki mimi hapo, kila msanii angesema labda asishiriki, na maana isingekuwepo hichi kitu. Na hichi kitu ni kitu ambacho tumekililia muda mrefu sana. Kwa upande wangu mimi, simzungumzii mtu, kwa upande wangu mimi ni sawa kabisa na nimefurahi sana kuwepo kwenye hizi tuzo, kushiriki na kurudishwa tena kwa hizi tuzo. The rest nafikiri ni kila mtu ana maamuzi yake, kila mtu ana kitu chake ambacho anasikia kukifanya. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe kuna siku naweza kasikia kuna kitu nimekikataa, watu wengine wamekikubali, umeona. Lakini kwa upande wangu mimi hizi tuzo nimependa sana, nimejisikia vizuri sana kuwepo kwenye hizi tuzo.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!